Unaweza kuendelea.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
Naam, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa huruma na utukufu wake ametujalia siku ya leo kuja kutimiza kile ambacho mmetuagiza kwa ajili ya ndugu zetu mayatima na wale ambao wapo katika mazingira magumu. Al-asli tumeamua jambo hili lifanyike kwa kuwafata wale ambao wanalelewa majumbani, kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, yatiman dha makraba au miskinan dha matraba, kwamba yule yatima ambaye yupo na jamaa zake, kwa maana Uislamu unamtaka yatima alelewe na jamaa zake. Warithi ambao wanamrithi marehemu ndio ambao pia wanatakiwa kukaa na mayatima na kuwalea mayatima, na hii pia ndio inawafanya wale mayatima vile vile wahisi wapo na ule upendo wa ndugu zao na kuondolewa ule upweke ambao wanakuwa nao wa kuwamisi kwa kule kuwakosa wazazi wao. Kwa hivyo tukaona tuwafate hao waliokuwa majumbani, tukawakusanya hapa leo hii katika msikiti huu Vijibweni Soweto kwa ajili ya kuwapatia vile ambavyo mmetukabidhi ili tuwapatie. Kwa hivyo kwa siku ya leo biaunihi tabaraka wa taala tutawakabidhi katika suala la nguo, lakini pia tutakuwa na kiasi kidogo ambacho tutawapatia kwa ajili ya kujikimu katika siku hizi mbili tatu, biaunihi subhanahu wa subhana. Cha muhimu na cha kuzingatia, jambo hili la mayatima si jambo la mtu binafsi, bali ni jambo la kila mtu. Sote kwa pamoja tunawajibika kuwatazama ndugu zetu hawa na kuwasaidia kwa namna yoyote ambao tutakuwa tunaweza kuwasaidia. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Inshallah. Sasa hebu wape utaratibu labda hapo waanze kuchagua kwanza vile vitambaa.
Naam, hapa ndo nilikuwa nasema, maana kijana tulitoka na orodha ya watu wanne, ambao hawa watu wanne ndio maana vikaja vitambaa vinne, lakini pia zimekuja hizi nguo nyingine. Sasa ili tusiende tofauti, mtatuia radhi katika suala hili la vitambaa, ili mradi vitambaa vyetu viende sawasawa na ile orodha ambayo tumekuja nayo. Ama kuhusiana na mavazi mengine, kwa sababu hayakuja na idadi kamili, basi haya yatakwenda kwa idadi ya wale tuliokuwepo. Nafikiri hapa nitakuwa nimefahamika vizuri. Kama kuna sehemu nitakuwa sijaeleweka, basi ruhusa kuulizwa. Naam.
Labda na kingine ni kwamba katika wale ambao tumewakusudia, maana hawa wawili, huyu wale wajane, tulisema pale kuna nguo ambazo huenda zikawaenea. Kwa hiyo katika hizo nguo si za watoto tu, na maana kuna nguo nyingine
Naam, kuna nguo nyingine ni za wakubwa pia.
za wakubwa. Kwa hiyo pia mnaweza
Tunapewa ruhusa ya kutazama. Sasa sijui watazame kwa ukubwa gani ili jambo sahali.
watazame sasa wenyewe. Ngoja basi ni